Mungu wangu, mara ngapi wanisamehe, mara ngapi ninapotea Mungu wangu, wanitafuta njia nirejee. Wakati mwingine natenda dhambi kwa makusudi, nikijua kuwa ninakukosea. Wakati mwingine natenda dhambi kwa utashi wangu, nikijua kuwa nakukosea Mungu we, unipe hekima ya kujua jema na baya, unipe maarifa.
Hivi naota au macho yangu? Wewe si ndio yule kaka uliyenisaidia na ukanihakikishia kuwa wewe ni mtu mwema, ndo kwa wema huu?
Hapana dada, mi sio mtu mbaya, ila
Ila nini Jackson, haumwogopi hata Mungu na uogopi kupigwa kelele za mwizi?
sasa nitafanyaje kama maisha yenyewe magumu, alafu kama unavyojua kazi yenyewe hamna, alafu nyie hamwezi kutupenda sisi bila maokoto.
Jackson, mimi mwenyewe sipendi kwa hiki unachokifanya. Mbona kazi zipo nyingi tu?
Sijakataa kazi zipo, lakini hata hii ni kazi ambayo mimi naithamini sana. Kwa hiyo.
Jamani, mbona siamini hili? Na mbona nilimuona mstaarabu, lakini ni mzuri pia. Kwa nini asitafute kazi nyingine nzuri? Naamini Mungu atambadilisha.
Unaweza, unaweza, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme. Ee Yesu, unaweza Bwana, unaweza, hakuna jambo lililo gumu usiloweza. Ee Yesu. Bwana kamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Na yangu naye mbona atokei sasa? Muda na unazidi kwenda, hata atokei. Hataki kunipeleka nini? Kwani kapatwa na nini? Au nimpigie simu kwanza. Simu naye haiendi sasa. Au ngoja niende zangu tu kanisani. Mungu hajawahi shindwa jambo. Nina imani naye atafanya tu.
Mjomba naye hayupo. Mimi nasikia njaa hapa. Sasa atakuwa ameenda wapi? Nyumbani kule nako hamna chochote. Yes. Tumbo hapa inaniuma. Sasa mambo gani haya? Mimi nakuja dafu nateseka tu. Acha niingie tu mtaani. Tajua cha kufanya huko.
Kaka, mambo?
Poa dadangu, mzima wewe?
Mzima, si wewe?
Niko poa dadangu, niambie.
Safi tu. Samahani kaka, kuna mtu namuulizia anaitwa Amosi, ni mtumishi. Sijui unaweza kuwa unapafahamu anapokaa?
Ah, umesema Amosi mtumishi wa Mungu?
Ya, ndio anaitwa Amosi.
Ndio, napafahamu anapoishi, pia anapotaka kufungua kanisa napafahamu.
Okay, unaweza ukawa na muda, naomba unipeleke kwake na shida naye.
Haina shida dadangu, naweza nikakupeleka tuongozane.
Da, kidogo tu angenikuta tu bwana Alex na ningeumbuka leo jamani. Na vile nimemlia vila vyake kibao na mafanikio hajayapata. Na mimi na uganga wapi na wapi. Ni kufosi tu riziki. Wajinga ndio waliwao, nafanya tu wajinga ndio waliwao. Acha aende, niende kumpiga visenti vyake tu. Tajua mwenyewe. Acha niende kwa bwana Amos nikamwelezee. Na hapa sikai tena, maana huyu anaamini kwamba kuwa na mloga Amos. Ngoja niende kwa Amos. Bwana Amos, odi. Mwenye mtumishi atakuwa kaondoka nini? Labda atakuwa kaenda kanisani kwake. Acha nifuate huko huko.
Dada, hapa ndo kwa Amos.
Ah, okay, sawa. Kaka vipi? Tumemkuta mtumishi Amosi?
Hapa hata mimi hapa niko na shida naye. Nimebisha sana arudi bila mafanikio. Mimi naona atakuwa kaenda kanisani kwake huko. Hata mimi ndo naelekea huko.
Okay, unaweza ukanipeleka?
Ya ndo naenda.
Hapana dadangu, fanya kesho na usiku pia nitakupeleka kesho.
Mimi naona bado mnajadiliana, wacha mimi niende kule niwahi.
Okay, msalimia Amosi.
Sawa.
Bye.
Haya, poa.
Tuondoke.
Sawa.
Dada, mambo?
Poa.
Mbona kama vile uko sawa, unaumwa?
Hapana, siumwi, ila siku yangu imeharibika sana leo.
Kivipi dadangu?
Nimekutana na matatizo huko njiani.
Naweza nikakusaidia?
Hapana, hata nikikuelezea hautanielewa.
Okay, naitwa Lucas.
Naitwa Ana.
Okay, Ana. Bye.
Okay, bye. Hivi yule kaka wa kunifanyia vile, mbona anaonekana ni mstaarabu na ni mpole tu, anawezaje haya?
Ehe. Naona mali hapo inakuja ile. Acha niruke naye, ngoja nichukue maokoto hapa maana mimi sielewi.
Si mjomba yule. Sasa amefuata nini huko? Au amekuja kuombewa nini? Ah, mjomba naye anaharibu kweli yani.
Ah, dada, umenifuata tena hadi huku? Ondoka hilo.
Sana Amosi.
Ah, una shida kweli na hapa naona hayupo. Au nikusaidie, kuna mtaalamu mmoja anaitwa Jicho, naweza akakusaidia.
Kaka, shida yangu sio hiyo, pia pole.
Atakuja tu. Hajui kama mimi ndo Jicho.
Yaani asingekuwa mjomba hapa, hii mali ningeruka nayo. Acha nijikatae na mazingira mengine, atakuja tu kutadeki.
Nani wewe?
Wewe lete simu. Yo! Ruka.
Ah, Soni.
Niweleke.
Umanza mambo gani haya wanangu?
Hamna mwanangu.
Wande ukaba naho.
Hamna mwanangu, si maisha tu.
Alokuhaya lolo. Kale wakataalamu kale tona kaliso.
Hali.
Mjini ena leo na leo na so igolo tu hapa.
Itika tapeli gere.
Akatika tapeli. Leo na mambo kaleja.
Ah. Sawa sawa gere. Yo, cha mwanza kinero.
Soka sana.
Bare hagine.
Bale safi.
Bare gudi ge abani Ehe.
Bale good gete. Kete nyembe.
Donoma.
Ehe.
Kule konchembe.
Hamalo.
Ehe.
Ama mchembe kale ho baba.
Sawa gehe. Yo damalaga.
Twadamaga.
Ule jageke.
Naleja geke.
Nacho nene.
Ni uleke lolo.
No, sawa nene
Dar es Salaam ene ukwezo uchomwe moto.
toshida na kuigwaga.
Wanelelwa.
Na nimekusikia.
Ah, niyo waniminya lolo. Ah, waniminya.
Pole pole.
Ah.
Ukumana nango bebe. Mjomba vipi?
Safi mjomba. Maana leo umerudi mapema mjomba. Hujakutana na marafiki zako nini?
Ah, nimewahi wapi mjomba, mimi niliingia kitaa kuangalia thamani za kazi.
Ah, we mjomba usijali, utapata tu kazi lakini. Karibu, nipo hapa.
Alafu nimekumbuka kitu kimoja mjomba. Nilikutana na rafiki yangu mmoja huyo mshikaji mwana yani. Akaniambiaje eti atanipeleka kwa mtaalamu akanisaidia kupata kazi. Anaitwa mganga Jicho.